Wadau wote wanaokusanya tozo mbalimbali zenye kukusanywa na fedha za kimataifa ikiwemo dola, kuangalia jinsi ya kutumia options nyingine, mojawapo ikiwa ni Tanzania shillings. Sasa vitu hivi bila kuwa regulated vizuri vinaweza pia vikaumiza uchumi ama vikaongeza gharama ya uondoshaji wa shehena kupitia bandari zetu. Sasa hivi wote mnafahamu competition kubwa kwenye hizi bandari ambazo tunashindana nazo ni jinsi gani ya kupunguza gharama ya kutoa shehena na kufika kwenye either destinations mbalimbali zikiwa kwenye uwezo wa mlaji wa mwisho.
Wadau waeleweshwe kuhusu kanuni hizi ili itakapokuja hatua ya utekelezaji iwe rahisi kwao kuzingatia. Na katika urahisi wa kuzingatia, maana yake basi utekelezaji wa ile sheria wa hizo kanuni utaenda vile jinsi ilivyokusudiwa. Na kanuni hizo nne zinahusu masuala ya usalama wa mizigo na utendaji wa shughuli ndani ya bandari na bandari kavu. Lakini zipo kanuni ambazo zinahusiana na usajili wa wasafirishaji kwa maana ya shippers, yaani wale watu ambao wanafanya kazi ya kuuza na kusafirisha bidhaa kutoka Tanzania kwenda nchi za nje kupitia bandari.
Tunaendelea kuboresha bandari. Tumeletewa sheria mpya ya usalama wa bandari zetu ambayo ni kitu ambacho kinaleta confidence zaidi kwa wenye meli na wenye mizigo. Wanajua kwamba bandari zetu ni salama, mizigo yao ni salama, meli zao ziko salama. Lakini vile vile tumeletewa sheria za kutuweka sisi mawakala vizuri katika kufanya compliance, na kuna sheria zimekuja pia za mambo ya tallying kuhakikisha mizigo inayoshushwa inawekewa record maalum na inaweza kumfikia, taarifa inamfikia mteja.